Huyo kaba. Wanakaba na hii B. Bonyeza. Ah. Shika hiyo. Umeona kama kosa kosa.
Maana mbona mimi kila mtu anakosea tu, kwa nini?
Ah, shika hiyo.
Ah, nimefunga.
Umebahatisha hiyo.
Nimefunga goli.
Eh.
Ah, hivi.
Aha.
Nimetoa, ona.
Hii pasi ndefu hii, hii pasi fupi, hii shoot. Kaba hapa B. Yes.
Kwema jamani.
Safi vipi?
Safi.
Kama kawaida.
Poa poa, vipi za hapa?
Safi, mbona muda huu alafu mbona upo peke yako?
Nimeluacha ndani, luko kule nimeluacha. Nimelala.
Aha.
Nikasema sio vizuri nije kumtembelea jirani. Niwaone majirani.
Ah.
Vipi shem, kwema?
Kwema mama. Ai.
Hey.
Mambo.
Hatari. Poa, nacheza game.
Eh.
Sana.
Tupo hapa tunacheza cheza game hapa na baby baby.
Usharukani.
Karibu.
Asante.
Lete habari.
Nikasema nimewamisi nije kuwaona ndugu zangu.
Ah.
Nije kuwatembelea.
Simu ina.
Ona. Enda.
Eh.
Hawa,
Ashi.
unajua nilikuwa natamani sana kuonana na wewe na imekuwa vizuri mimi kukutana na wewe tena kwa muda mwingine. Vipi habari yako?
Salama.
Unaendeleaje?
Mimi nipo poa kabisa.
Unajua Hawa, ni muda mrefu sana tangia umeniacha na sasa hivi nimekuwa sieleweki kabisa. Nimekuwa mtu ambaye hata majirani zangu wananishangaa eti kutokana yote kwa sababu yako ya wewe kwamba umeniacha. Na angalia sasa, sina mbele wala sina nyuma. Na unajua kabisa kwamba wewe ndo mke wangu na hakuna mtu mwingine yoyote ambaye anaweza kuziba pengo lako. Hawa, mimi ni mtoto wa mwanamke mwenzako. Nione hata huruma hata kidogo basi. Unajua kabisa jinsi gani mimi ninavyokupenda Hawa. Yale ni makosa tu ya kibinadamu, haiwezi kujirudia tena.
Haya bwana, acha niondoke.
Hawa, samahani mara moja. Usinifanyie hivyo. Au unataka kuniambia kwamba hujapenda mimi kukutana na wewe tena? Okay, sawa. Naomba basi nipe hata mawasiliano yako. Tutaongea zaidi tutakapokutana kwa muda mwingine. Hawa, ona nilivyokuwa. Nimekuwa mchafu sana. Kwa sababu hakuna kunisafishia mavazi yangu. Pia nimekuwa sili kwa wakati kwa sababu hakuna hata ya kunipikia. Nilikuwa nakuomba kitu kimoja. Naomba urudi nyumbani mke wangu.
Mambo ya game.
Vipi shemeji?
Tayari hiyo.
Vipi shemeji?
Ah, freshi. Ah, see. Ndugu yako mmeshawasiliana naye?
Yupo ndani?
Najua nyie shoga zenu tena mashoga mashoga tena. Najua tayari.
Haya, sasa hujui mke wako alipo kweli?
Ah, si mazingira tu.
Oa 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 oa.
Vipi?
Oa vipi babu?
Ah, safi ndugu yangu.
Mbona uko mshikashika hivyo shemeji yako?
Ah, jamani Tony na mtu akinywele na nini kimdudu hicho kiko na mtambaa tambaa. Nilikuwa na mdudu hapo kwenye nywele.
Mdudu kwenye nywele?
Alikuwa na mtambaa hapo kwenye nywele nikaona aso kweli. Nimtoe shemeji yangu. Sasa jamani, acha mimi niondoke jamani, waage jamani kidogo kule tena nitachelewa kidogo jamani. Ngoja niwaage kidogo nikuja kuona kwa muda eh. Ah, tutaonana shehe. Shem. Tutaonana.
Jaki, una uhakika yule alikuwa anataka kutoa mdudu?
Mimi sielewi, mimi naona nacheza game.
Asimuliwi, mtu anakaa hapa kabisa anataka kukumbatia hivi anakushikashika nywele kweli? Ana mdudu gani anaokutoa?
Mimi sijamuona bwana, labda kwa hiyo anatoa mdudu.
Mna ajenda gani na yule mshikaji?
Ah, mimi nitakuwa na ajenda gani na yule? Mbona kwa hivyo wewe? Ah, shika cheza mwenyewe kwanza neno la kuelewa.
Ah, usinune sasa. Usinune, mimi nilikuwa nakutania tu. Basi sorry. I'm sorry. Baby, I'm sorry.
Ah, tuendelee.
Salamu alaikum mume wangu. Za huko. Huku sisi tunashukuru Mungu tunaendelea vizuri. Binti yetu anaendelea vizuri.
Basi nashukuru kama maana nina wasiwasi lakini nashukuru siku ile bwana nilivyoenda kwao nimekuta raha. Maana nimekuta wameshikana mikono hiyo anatoka jambo zuri. Haya ndo mapenzi.
Eh.
Niambie mke wangu.
Mi niko vizuri nashukuru Mungu. Ninachotaka kukuambia, mi pale nimehama.
Umehama?
Eh.
Sababu gani umehama?
Ametuhamisha mtoto.
Mtoto amekuhamisha.
Eh, ndiyo.
Hapana kushangaa umesema umehama. Sasa umehama mwenzangu ndio umenikimbia au umehama umehama vipi? Kumbe kama mtoto katuhamisha jambo zuri hilo.
Nikwimbe wewe umri huu, nikwimbe wewe niende wapi? Eh?
Wanaweza kaja vijana wakakudanganya kwa bwana nishaondoka nimeenda popolini nahangaika huko na ukaanza kutoroka.
Wewe sio kweli. Sasa huku tuliko ni pazuri. Unajua pazuri? Huku tuliko ni pazuri.
Pazuri.
Yaani mpaka raha.
Unasema kweli?
Wewe ukija mwenyewe utaona.
Basi kwa sababu umeamua na binti yako, mimi sipingi. Umeona huko kuna faa basi jambo zuri.
Yaani huku kunafaa sana, kule sio sehemu sahihi. Eh.
Kote maisha, tuombe Mungu Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Na sisi tupate kwetu huko na ibada yetu. Hatukupa kuhamahama kila siku wao umri huu naye. Kama mwanetu tuombe dua kuendelee vizuri basi watujenge kibanda na sisi tukajihifadhi tuone maneno ya kupanga panga.
Amina. Basi haya, mimi tena sina la zaidi.
Sasa mbona unakimbia haraka mke wangu? Tuongee tucheke kidogo. Ongea na kila utanimisi wewe.
Yaani nilivyokumisi. Yaani
Sasa mako nipa taarifa kidogo, mimi naondoka. Jamani.
sio hivyo mume wangu.
Na wivu mwenzio naumia huko.
Nimekumisi sana kupita maelezo yani. We acha tu. Yaani nakuombea kwa Mungu tu umalize shughuli zako tu haraka urudi. Uone hapa nilipohamia ni pazuri sana.
Basi na mimi umeshanitia, wanasema Waswahili umenitia kimuemue ya kufika huko haraka haraka. Na kama kazi hata kesho nimalize niwahi kufika nikuone mke wangu na hiyo sehemu mpya aliochagulia mtoto wetu.
Sawa mume wangu, siku mwema.
Nawe pia mke wangu.
Asante.
Haya.
Mume wangu.
Niambie.
Mbona umepoa sana?
Nimepoa. Wewe unataka ni wapi?
Yaani sasa hivi uchangamke, yani umekaa umepoa, umeregea.
Wewe unajua kitu kimelegea. Wewe umefikia stage ya kumwambia mmeo amelegea.
Hapana mangu, samehe. Hapana mangu, mbona una panic sasa?
Ila umemaanisha mnyoo, maana kama sio tambi mnyoo tena zilizolegea.
Hapana mangu, vote una wewe maana kwa sisi tunataniana, kwani ni vipi mbona umefikia huko?
Utani nini mtu amelegea? Wewe ushaikuona mwanaume analegea? Haya basi huko mtaani tena taonekana sina maana nimelegea tena.
Sijamaanisha wewe ni minyoo. Si umenielewa?
Sasa
Umeninukuu vibaya. Mbona unamkaribisha ibilisi?
ibilisi nini? Hapa ibilisi hayupo. Nipo mimi na wewe, inakuwa umelizamilia ubaya ubwela.
Basi nisamee. Kabla lenu tu. Samee mwangu, sipanic sana.
Si hamna vya kusamehe. Kwanza nifuatie simu yangu ndani. Ushaanza kunichanganya. Nifuatie simu ndani.
Naenda mume wangu, kwani shida nini jamani eti? Eh?
Hadi tuanze kubembelezana.
Leo hiyo. Ah.
Mambo ya game.
Vipi shemeji?
Hatari hiyo.
Vipi shemeji?
Ah, freshi. Ah, see. Ndugu yako mmeshawasiliana naye?
Yupo ndani?
Sijajua, najua nyie shoga zenu tena mashoga mashoga tena. Najua tayari.
Haya, sasa hujui mke wako alipo kweli?
Ah, si mazingira tu.
Ya wife,
Hapo kipenzi.
katika siku ambayo nina furaha, naweza nikasema leo ni siku mojawapo kwa sababu nimekuona tena katika himaya yangu. Unajua sikuamini kabisa kama utakuja, na naamini kabisa kwamba umerudi mazima, si ndio?
Ndio kipenzi. Lakini kipenzi, naogopa sana. Unajua kuna mambo kunifanyia yanauma sana yani.
Yeah, naelewa. Naelewa, na nikwambie tu kitu kimoja kwamba haitakuja kujirudia tena, kwa sababu huyo ulikuwa ni utoto tu. Naamini sasa hivi nimekuwa na nijitambua, na mpaka upo hapa kwamba haitajirudia tena.
Nitaamini vipi kama kweli umebadilika kipenzi?
Hawa,
Abe.
nimebadilika kweli mpenzi wako, na nakuahidi kuwa haitakuja kujirudia tena, na hakuna mwanamke yoyote katika hii area ambayo anaweza kuzidi wewe. Wewe ni mwanamke ambaye nakupenda mimi, na inabidi uamini kitu kimoja kwamba wewe bila mimi hamna kitu.
Mi pia sina mwanaume yoyote ambaye nampenda zaidi yako, na sijaona anaweza kuchukua nafasi yako kipenzi.
Kweli kweli.
Kweli kipenzi, usiniumize tena yani.
Natamani nikwambie kitu lakini sijui nianzie wapi, ila tu cha kukwambia ni kwamba nakupenda sana.
Nakupenda pia baby.
Nikombe kitu,
Niombe baby.
naomba usije ukaniacha.
Siwezi kukuacha kipenzi.
Kweli.
Ndiyo mume.
Mume wangu. Mume wangu.
Jaffa.
Hey, Jackie.